Mnajua tuna hospitali ya wilaya iko Ukerewe, lakini kuna visiwa viko vinazunguka Ukara. Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kuanzia leo anapandisha hadhi kituo hiki cha afya kutoka kituo cha afya kwa hospitali ya wilaya. Narudia tena, hiki ni kituo cha afya, ilikuwa zahanati, tukaongeza miundombinu ya kituo cha afya, na leo nimeenda kukagua mpaka jengo la kupokelea wagonjwa, nimeenda mpaka kwenye wodi, nimeenda mpaka kuwasalimia wazazi. Bado panahitaji huduma. Hatuhitaji wana Ukara na visiwa vyote huku 38 kwenda Ukerewe. Rais wetu amesema nauli hiyo kila siku ya kwenda wewe na wasindikizaji kubeba vyakula kwenda Ukerewe hamnayo. Badala yake anapandisha hadhi kituo cha Ukara inakuwa ndio hospitali ya wilaya, na ile Ukerewe inakuwa na hadhi ya kimkoa. Kuna mtu alikuja hapa akasema wanaodanganya. Chama cha Mapinduzi na serikali yake hakidanganyi Mtanzania. Kila kitu kipo, na walijua kwamba ipo, na walifikiri mimi sifiki. Sasa nimefika. Tuko kwenye matengenezo, ameshafikia 95%. Bado ukaguzi tu TASAC, na waagiza TASAC waende wakafanya ukaguzi wamalize ndani ya wiki mbili, wamekagua na kutoa certificate, na meli tarehe 1 mwezi wa 10 ije hapa. Kwa hiyo wana Ukerewe, wana Ukara, nimekuja kwenu kuomba kura, na muombea kura rais yule Dr. John Pombe Magufuli. Zile sifa zote zilizosema anazo, pamoja na hizi zifuatazo. Dr. John Pombe Magufuli huyu ni mtu jasiri. Dr. John Pombe Magufuli yule mmemwona kwenye picha ni mtu shupavu, mwajibikaji, ana uwezo wa kukemea jambo ambalo silo, na ni mpenda wanyonge.
Eneo la umeme. Kwenye kisiwa hiki tuna umeme kupitia mradi wa umeme. Tulikuwa na mgogoro wa bei ya umeme ule, tukapambana, bei ile imeshuka, lakini sasa kuna tatizo la wananchi wanapata umeme kwa mgao. Kwa hiyo tuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu utusaidie ili tatizo hili liweze kupata ufumbuzi na wananchi wa Ukara wafaidi umeme kama wanavyofaidi watu wa maeneo mengine. Mengine yote kwenye eneo la afya umesema, nashukuru sana na nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kutupandishia kituo chetu cha afya. Nishukuru sana kwa kutoa maelekezo ya kivuko chetu kiweze kuja kusaidia wananchi hawa na maeneo mengine yote, ninashukuru sana. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wananchi, kama mlivyoshuhudia Chama cha Mapinduzi kinatupenda, achana na wale wanaopiga maneno ambayo hayana uelekeo. Tutoe kura nyingi za kutosha kwa Chama cha Mapinduzi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.